Yeah, that's true. Natamani pia nifahamu kitu kimoja, kwa maana sasa hivi mmeshajua sosi ya wewe na Chino kugombana ni watu wenu wa karibu ama ni watu ambao mnafanya nao biashara moja?
Natamani nikwambie kwamba hakuna tofauti yoyote, hakuna ugomvi huu ambao mnauona yeye, hamna issue yoyote. Kikubwa mimi binafsi niko proud sana na namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kuitawala hii game. Hiko ndio kitu kikubwa sana na mimi nafurahia kusema kweli.
Yeah, that's
Lakini nitafurahi zaidi nikimuona Chino anafanya vizuri na anaendelea kushikilia nafasi.
true.
Jaiva vivyo hivyo, Stance na watu wengine wote ambao tumesapotiana nao. Lakini mimi ninachoamini kwenye kila nilichotoa kwa ajili yao sio cha kwangu, ni riziki zao.
Yeah, that's sawa
Yes.
Kuna watu wanajiuliza mafanikio ya Chino ni kweli imekuwaje, lakini kuna Marioo ambaye yeye ameshuhudia hatua za Chino kuanzia huko chini.
sawa.
Hebu mwambie hawa Watanzania ambao mpaka leo hawaamini kama Chino sasa hivi amepata na change.
Of course ziko sawa sasa hivi, sio kama zamani. Iko vizuri, sio kama kipindi ambacho walikuwa danso, unaelewa vizuri. Yuko sawa na kila alichonacho mimi naamini cha kwake kwa sababu anafanya kazi na nyuma yake pia kuna watu ambao wanamsupport. Na yeye kama msanii pia ana mahitaji yake, ana vitu ambavyo anavipenda kufanya katika maisha yake. So watu waamini kwamba vitu ni vya kwake na anaishi maisha yake na waendelee tu kumsupport, hiko ndio kitu kikubwa zaidi.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani pia ni kujuze hili kutoka huko mtaani, maana sisi tunakaa nao sana, tunapata stori zenu ambazo wanatamani kuzifahamu kutokea kwenu.
Naam. Naam.
Wamemisi combination ya Marioo, Jaiva lakini pia Chino.
Yeah.
Kuna kitu labda kinapikwa hapa kati tukisubiri.
Unajua tumetoa nyingi sana na ubaya, unajua mkitoa nyingi zikahit kichwa kinauma zaidi. Ni bora ziwe kama zinabuma na mimi kwamba bana ngoja nijaribu engo hii, ngoja nijaribu engo hii mpaka mnafanikiwa. Lakini sisi tumetoa miwa yote inaweza kuhit. Kwa hiyo kidogo pumzi tu tuweze kutengeneza nguvu na mawazo kidogo, akili itulie, tuweze ku create kitu ambacho tunaamini kwamba kitafanya muendelezo. Ni ngumu sana mimi na mtu kama Jaiva sasa hivi tukatoa ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshatoa nyimbo kama sijui Buruda, unaelewa vizuri, Supu, sijui Pita Kule, Funga Mageti, hiyo remix yake tulifanya zote hizo ni hit.
Yeah, that's
Kwa hiyo tunaweza tukatoa ngoma ikakuwa kali, watu wataipokea tu kali. Kwa sababu tunataka tuendelee, lazima tufanye vitu extra ambavyo itabidi tu take time, tufikirie, tupige mahesabu kuanzia kwenye production mpaka promotion na kila kitu. Kwa hiyo itabidi kidogo tutulie, tupate pumzi sasa hivi. Jaiva yuko na project zake, Chino na nini, lakini nafikiri tukishakaa vizuri hapo katari pakichanganya, tunaweza tukaweka nyingine.
okay.
Yeah.
Hapa kati kuna ngoma kama tatu nne hivi. Aliachia Chino, kulikuwa kwenye ile ngoma ile sikumbuki vizuri inaitwaje, ila kulikuwa kuna maneno fulani hivi. Afu ndio kipindi ambacho kulikuwa kuna some misunderstanding kati yako wewe na yeye, na wewe ukaachia kionjo cha ngoma, alafu yeye akaja akatoa ile ilikuwa boringo ile ya kucheza fulani. Nayo pia ilikuwa ina maneno. Watu wakawa wanasema mbona kama Chino anamtupia mafumbo brother na nini. Mi nikawa najiuliza hivi hata kama kuna some misunderstandings zinatokea kweli, mtu anaweza akawa anatoa mafumbo kutoka kwa yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine naweza nikasema aliwahi kumshika mkono.
Oh.
Ukiona mtu ambaye ulipata nafasi ya kufanya naye kazi alafu akawa kama mna some misunderstanding, lakini bado akawa anarusha mafumbo kwako, nini ambacho huwa unakifanya sana?
Swali lako zuri, lakini ni swali ambalo liko tofauti kidogo na situation yetu, naelewa vizuri.
Okay.
Okay, hiyo ngoma ilipotoka si ilifanya vizuri, watu walijua, maana ilikuwa biashara nzuri.
Yeah, that.
Basi lengo limefanikiwa, lakini hakuna kitu tofauti. Na mimi ninachopenda zaidi kwenye hili, unazungumza mimi, unazungumza na timu yangu na watu ambao nimewasupport.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa watu wakubwa na tunaweza tukatengeneza stories zetu wenyewe na nyinyi mkazihadisia na watu mtaani wakazipenda wakatamani kuzifuatilia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi nimefurahi na inanipa changamoto kwa sababu naamini kwamba nimekuwa baba sasa hivi. Yaani kwamba itabidi niendelee kufanya vitu vya kiutu uzima, maana kama tunaweza sisi wenyewe tu tukajitengeneza, tukatengeneza vijana wawili watatu wakakuwa wakubwa, wakawa na story kubwa mjini, watu wanapenda kufuatilia.
Hiyo ni heshima kubwa sana. Watu wengi wanajaribu kufanya vitu lakini haviwezi au vinakuwa vinaboa katika masikio na macho ya watu.
Okay.
So binafsi mimi naichukulia kama changamoto ya kimaendeleo zaidi, na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupush. Kikubwa kile kinachotokea wenyewe wanajua kabisa kwamba bwana kuna huyu mtu. That's amazing.
Sawa.
Kwa maana ile ilikuwa biashara.
Yaani kama ilikuwa biashara na mtu akapata faida kwenye biashara, wala mimi sijaumia wala sijapasuka sehemu yoyote, basi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay. Marioo, umeshawahi siku moja kuwaza kuja kubeba tuzo ya Grammy?
Hizo tuzo kubwa kila msanii ndoto yake. Pengine mimi naweza nikawa sijafikiria kwamba, yaani sijaitilia maanani kwamba bana hii ilikuwa yangu au nilikuwa nichukue. Lakini naamini tuna hizo ndoto na that's why tunaweza kumove taratibu hatua moja moja tufikie hayo malengo.
Nini ambacho kinakwamisha muziki wa Marioo kwenda kimataifa zaidi? Kwa sababu tunamwona sana Marioo yuko Tanzania, Bongo amemaliza, East Africa amemaliza, Afrika wamemtambua Marioo ni nani. Tunavukaje sasa huko nje? Nini ambacho kinakwamisha muziki wa Marioo?
Mimi sioni kama kuna mkwamo, lakini nafurahia hizi hatua moja moja ambazo nazipiga. Unajua bora hatua moja lakini iko strong. Unaamini kabisa kwamba hapa nimekanyaga sehemu sahihi, okay, sasa nakanyaga sehemu nyingine, mimi ndio kitu ambacho naamini. Na sio kwamba hatufanyi hizo harakati, tunafanya, that's why unaona tuna change sounds na nini na nini. Hiyo kwenda international sio lazima tu uimbe Kiingereza. Sound au unaweza kuimba Kiswahili na ikaweza kupenya vile vile, unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, isipokuwa hatua zetu zinakuwa ndogo ndogo ambazo mimi binafsi nazifurahia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana huko, tutafika international. Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London, Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo na USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndio muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambapo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao wao wana opportunity kubwa, muziki wao umeshaweza kupenya, ndio wako kwenye level. Kwa hiyo sisi tunaanzia huku chini taratibu taratibu, tupiga taratibu tutafika sasa. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi hata kama tujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tunatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaufanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndo ahadi ambayo nataka